Nyawa ndo lilikuwa jina la kwanza kabla ya kuitwa Nkinga. Asili ya watu wa Nkinga ni Wasukuma, Wanyamwezi na mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Kitu kizuri, Watanzania tunaishi kwa amani bila kujali itikadi za dini wala makabila.
Hospitali hii ya Rufaa Nkinga ina historia ndefu. Wakati missionary Erland na mkewe Esther Johnson wanakuja hapa, palikuwa hapaitwi Nkinga. Nkinga imekuja baada ya matibabu. Nitoe historia kidogo. Kwa wakati huo palikuwa panaitwa Nyawa, ndio eneo hili lilikuwa linaitwa hivyo, na walipewa wakafika Nyawa, wakakabidhiwa maeneo, wakaanza huduma za kichungaji. Lakini mkewe Esther Johnson aliona watu wanakuja wana mahitaji fulani, vidonda na nini, kwa alianza huduma ndogo ndogo za kwanza hapa, na watu wakaendelea kuja, na baadaye umuhimu wa hospitali ukawepo. Kwa hiyo hospitali ilipoanza, watu wanakuja kupata dawa na chanjo, ndipo wakawa wanaita Kiruga tunaenda Nkinga kupata kinga. Kwa jina likawa linageuka kidogo kidogo, Nkinga, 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 ndipo jina Nkinga likazaliwa. Kwa ukisikia Nkinga ujue ni hospitali. Nkinga ni hospitali kwa maana ya kinga. Kwa leo tunashukuru Mungu kwamba hospitali imeweza kuzaa kijiji, imezaa kata. Maana hakuna kata inaitwa Nyawa tena. Kila kitu kinaitwa Nkinga, lakini chanzo chake ni matibabu. Kwa unaweza ukaona umuhimu wa taasisi hii kwenye eneo hili la Tabora.
Kila mwisho wa mwaka hospitali ya Rufaa Nkinga inafanya sherehe ya wafanyakazi wote kwa pamoja kabla ya kumalizika kwa mwaka. Siku hii imepewa jina la Nkinga Day, ikiwa ni kusherehekea mafanikio ya hospitali ambayo yamebeba historia za watu tofauti tofauti ambao wamekuwa sehemu ya familia ya Nkinga.
Siku ya Nkinga maarufu ambayo inajulikana kama Nkinga Day ni siku moja ya kilele cha shughuli mbalimbali ambazo huwa zinafanywa mwishoni mwa mwaka karibia na Christmas, ambayo huwa ni wiki ya Nkinga. Na siku hiyo hutumika sasa kuweza kufanya tathmini ya shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa zimefanywa na hospitali kwa katika kipindi cha mwaka mzima.
Na mwanzoni ilikuwa inaitwa Nkinga Christmas Day kwa sababu ilikuwa ndio kama Krismasi ya watumishi na uongozi kwa pamoja. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, iliendelea kuboreshwa. Ripoti zililetwa kwenye sikukuu hiyo kuangalia kila idara ilifanyaje, ilifanikiwaje na changamoto gani. Hotuba zilitolewa, mgeni rasmi alialikwa kutoka sehemu nyingine. Kwa maboresho yaliendelea kufanyika na ikawa ni siku kama ya kufanya tathmini ya mwaka ulivyokwenda. Mnashauriana pale, mnapeana mikakati ya mwaka unaofuata, nini kitatokea. Kwa hiyo na kama kuna wafanyakazi wapya waliajiriwa mwaka ule wanatambulishwa pale kwa jumuiya ile tena vizuri. Kama kuna watu walifariki mwaka ule mnawakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa ni siku maalum sana ya Nkinga Day. Ndio ikaanza kuitwa Nkinga Day kutoka kwenye Christmas Day.
Na tumeiboresha kutoka kwa kula pamoja na kusherehekea pamoja hadi tunafanya screening. Tuna siku tatu za kufanya screening magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya sickle cell, pressure, magonjwa ya macho, magonjwa ya njia ya uzazi na mengine mengi. Tunafanya siku tatu kabla ya hitimisho. Na pamoja tutakuwa na siku ya mchezo, kukimbia pamoja, kuruka kamba, kucheza mpira na pamoja na kucheza volleyball.
Mafanikio haya ya hospitali ya Rufaa ya Nkinga hayawezi kutajwa bila kuwazungumzia Erland na Esther Johnson ambao wamebeba historia ya hospitali ya Rufaa ya Nkinga.
Sawa, unahitaji kujua historia ya Nkinga. Kule Sweden, Ulaya, huyu Esther na Erland walisikia hata wakati walikuwa vijana, walipenda baadaye kwenda kwa mission work. Kwa hiyo walienda Bible school. Kumbe baadaye pia walipanga wataoa ana. Lakini kwanza huyu mama alifikiri ataenda Kongo na baba ataenda Tanzania. Lakini kumbe baadaye walisoma pamoja England, waliondoka pamoja, walioa.
Na waliondoka mara, na nilifikiri safari na ile boat ndefu sana, wiki 6 ninafikiri, ninakumbuka vizuri. Walifika Dar es Salaam, baadaye wale na train mpaka Nzega, si Nzega lakini Tabora, na baadaye walifika Tazengwa, kwa sababu huyu missionary ya kwanza kutoka Sweden alikuwa Tazengwa. Kwa hiyo walikuwa hapa kujifunza lugha na kusubiri viongozi ya nchi walikubali watakuwa wapi. Kwa hiyo sasa baada ya muda walitembea mwenyewe na baisikeli kuona sisi tutakuwa wapi. Kumbe walifika hapa kwa Nyawa. Sasa waliona hapa hapa, walinunua nyumba kutoka, na baadaye walirudi Nzega kuandaa. Baadaye walifika hapa kuanza kazi. Na huyu mama alikuwa muhimu sana kwa sababu alianza hata kuangalia wagonjwa, hata kiwa yeye hakuwa na mafunzo, lakini alipata msaada kutoka Daktari Nzega, na baadaye alianza sana kuonana na watoto wale wafundisha. Kumbe walianza bush school kabisa, walifanya pamoja.
Hospitali ya Rufaa ya Nkinga inamilikiwa na The Free Pentecostal Church of Tanzania, ikiwa ni moja ya taasisi kubwa yenye miaka mingi zaidi kuliko taasisi nyingine za kanisa la FPCT. Kanisa la FPCT linajivunia uwepo wa hospitali ya Rufaa ya Nkinga.
Naitwa Mchungaji George Jones Mwita, katibu mkuu wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania. Tunapokwenda kusherehekea Nkinga Day, tunapenda kukumbuka mambo mawili: umuhimu wa hospitali ya rufaa Nkinga na jamii yote pale katika maendeleo ya dira na dhima ya kanisa la FPCT, hasa kwa mpango mkakati ambao tunao mezani unaotekelezwa na umekuwa katika kasi hiyo tangu 2014 hadi 2024. Sasa hospitali ya Nkinga imekuwa katika mstari wa mbele miongoni mwa huduma za afya, tukijumuisha hospitali zingine zote mbalimbali na zahanati zote na vituo vya afya ambavyo tunavyo na miradi mingine yote ya kiafya ambayo inatendeka, kuiwezesha kanisa kutekeleza dira hii kubwa, kutoa huduma za jamii. Hospitali ya Nkinga inakazia pia dhamira ya tano ya kimaendeleo ya mpango mkakati wa FPCT, kutoa huduma bora za kijamii. Hiyo ni dhamira yetu ya kimaendeleo, kwamba katika zile huduma zote tunazozitoa za kijamii ikiwemo ya afya, tutoe huduma bora, na ndio unaona sasa Nkinga imeendelea kujizatiti katika kuboresha huduma zake, kuboresha kitengo cha kuhudumia wagonjwa ambao wako mahututi, na pia tumeona sasa katika swala zima la kitengo cha kusafisha figo, ni maendeleo haya kuboresha huduma za kijamii. Halafu hospitali Nkinga inakazia shabaha 6 ya kimaendeleo ya FPCT, kwamba taasisi za FPCT zinatoa huduma bora.
Kwa miaka zaidi ya 80 sasa, hospitali ya Rufaa ya Nkinga imekuwa ikihudumia jamii kwa mafanikio makubwa. Imekuwa ikifanya mabadiliko na maboresho ya huduma mara kwa mara, na imekuwa ikijenga mahusiano mazuri na jamii, serikali pamoja na mashirika mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Lakini pamoja na changamoto, hospitali hii imeendelea kuwa ya kuaminika, imefanya huduma za kutosha, imegusa sehemu kubwa ya jamii ya Watanzania, na hususan kwa sababu ni hospitali kongwe, utakuta watu wengi wana historia nzuri, na hospitali hii imejitahidi kuweza kustahimili changamoto mbalimbali. Kwanza kwa kuweza kubadilisha mifumo ya ndani na kuwawezesha watu kuchangia kidogo ili kinachopatikana kiweze kusaidia huduma ziendelee, lakini pia kwa mashirikiano na wadau wengine wa maendeleo. Wadau hawa wa nje ya nchi bado wamekuwa na jicho la kutazama na kuona pale inapowezekana, hata kama hakuna ile commitment ya moja kwa moja, lakini pale inapowezekana wanaingia na kutoa misaada. Tunapokea makontena ya vifaa na vifaa tiba kutoka nchi za ng'ambo, hasa nchi za Scandinavia na nchi nyinginezo kama Marekani. Lakini pia kumekuwa na vipindi vya kupata madaktari na watumishi wa afya wengine kutoka nchi za nje kwa muda mfupi, wanakuja kwa muda mfupi wanasaidia. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo mashirikiano ni mazuri.
Lakini shughuli za uendeshaji kimsingi zipo mikononi mwa uongozi wa hospitali ndani ya nchi. Lakini msaada mkubwa zaidi pia unatoka katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yenyewe imekuwa ni mdau mkubwa, ukiacha kwamba ni mlezi na mdhibiti wa huduma, lakini pia serikali imekuwa ikisaidia sana hospitali kwa vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine taasisi isingeweza kuendelea. Tunapata baadhi ya watumishi wanaolipiwa na serikali kupitia ruzuku ya watumishi tunaita staff grant, lakini kuna wengine pia wanakuwa seconded kabisa japo ni wachache. Tunapata pia msaada wa madawa kidogo kupitia shirika la serikali ambalo linahusiana na masuala ya madawa MSD, na msaada ni mkubwa, msaada ni mkubwa, msaada ni mkubwa sana unaotoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hiyo inasaidia kidogo kuweza kustahimili changamoto za uendeshaji.
Ili kuimarisha utoaji wa huduma bora, hospitali imeanzisha vitengo vingine kama vile ICU kwa ajili ya watu wakubwa na watoto wadogo. Kwa mwaka huu wa 2021, hospitali imefanikiwa kuwahudumia watu wenye magonjwa mbalimbali na kufanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Tuna kitengo kizuri cha ICU. Hawa ni wagonjwa mahututi. Baada ya mahitaji, hospitali ya rufaa inapokea wagonjwa wengi waliozidiwa, kwa hiyo mnahitaji mahali pazuri pa kuwaweka, na hospitali imefanikiwa kuwa na ICU kubwa ya kisasa. Kila kitanda cha mgonjwa kinaweza kutoa alamu kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Kuna mashine ya kumsaidia kupumua tunaita ventilator kila kitanda. Kuna mashine ya kuangalia mapigo ya moyo, oksijeni mwilini, kuhakikisha huyo mgonjwa wakati wote tunamfuatilia, hakuna kitu kinakuwa hakijafuatiliwa kwa ukaribu.
Hapa nilipo ni ICU ya wakubwa, pamoja tutaonyesha pia ICU ya watoto ilipo pamoja na ICU ya watoto wachanga ambayo tumeianza kama wiki mbili zilizopita. Kuna mafanikio makubwa tuliyoyapata katika hospitali, katika kitengo changu baada ya kuanzisha ICU. Tumeponyesha watoto wengi waliokuwa katika hali ngumu kama watoto watatu ambao kwa kweli bila ICU wasingeweza kupona. Pamoja na ICU ya watoto wachanga pia tumeweza kufanikiwa kuponyesha watoto ambao walikuwa katika hali ngumu. Na ndani ya hii miezi ya 6 ambao tumeanzisha hivi vitengo, pia tunaona vifo vya watoto vimepungua sana. Vimepungua sana kwa sababu wale watoto wanakuwa katika uangalizi maalum na sehemu maalum ambayo watoto wanakuwa wanaonwa. Na kingine ambacho tumepata mafanikio kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 tuliweza kufanya operation ya mtoto ambaye alikuwa na matumbo wazi, inaitwa gastroschisis. Kwa kweli ni success story, ni kitu ambacho kizuri Tanzania walikuwa hawafanyi, Tanzania nzima. Watoto wa aina ile walikuwa mara nyingi wanaambiwa rudi nyumbani tusubiri mtoto afariki, au walikuwa wanafanyiwa kuna mfuko wanawekewa, lakini mwisho wa siku watoto wale wanafariki.
Wizara ya Afya inatambua uwepo wa maabara ya Nkinga na tulishapita katika kaguzi mbalimbali ambazo zilifanywa na wizara na hatimaye tukaingia katika ukaguzi ambao ulifanyika wa Afrika, ambao katika ukaguzi huo walikuja wakaguzi kutoka Uganda wakafanya ukaguzi huo wakishirikiana na wakaguzi wa ndani, na ilikuwa mwezi wa 12 mwaka jana. Na kwa bahati nzuri, kutokana na huduma jinsi zilivyo na maabara inavyoendelea kufanya vizuri, maabara yetu ikachaguliwa kushiriki katika mchakato wa accreditation au ithibati. Kwa hiyo sasa hivi maabara yetu ipo kwenye mchakato wa kuelekea katika ithibati, ambapo tunaelekea katika ukaguzi wa kimataifa, ambapo faida kubwa maabara yetu inapopata ithibati itasaidia kwamba huduma zote ambazo zinazofanyika Nkinga duniani kote zitatambulika.
Jamii ya watu wa Nkinga wanafurahia uwepo wa hospitali ya rufaa ya Nkinga. Hospitali hii imesaidia sio tu kutoa huduma za kitabibu, lakini pia uwepo wa hospitali hii umechangia maendeleo katika jamii.
Kwanza kabisa tunashukuru uwepo wa hospitali hii kwa sababu inatusaidia katika mambo mengi sana katika jamii yetu ya hapa Nkinga na sehemu tofauti tofauti. Hasa kwa huduma, tukifika pale hospitali wahudumu wako vizuri, wanatuhudumia kwa haraka na kupata huduma ipasavyo kwa sekta zote. Lakini pia faida za hospitali hii sio kwamba wao kutuhudumia sisi tu.
Na sisi pia tunafaidika kwa mambo mbalimbali, hasa kwenye biashara, kwa sababu kunakuwa na mwingiliano wa watu wengi. Kwa maana kama ni wauzaji wa vyakula watauza, wafanyabiashara wa nguo watafanya biashara zao zitakwenda vizuri. Hata sisi mafundi tunafanya kazi kupitia wahudumu wa hapo ndani hospitali.
Uwepo wa hospitali hii kimsingi imefanyika kuwa mchango mkubwa sana katika swala zima la maendeleo, lakini pia kuboresha na kutuhudumia sisi kama wananchi, kwa maana ya tunapopata changamoto mbalimbali. Imeturahisishia pia na kwenda kutafuta huduma za afya sehemu nyingine mbali na eneo hili. Lakini imeendelea kutuletea pia wageni wazuri, kwa sababu uwepo wa hospitali hii kuna watu wanakuja kupata ajira hapa, na wengine wanapopata ajira hapa basi wanajenga. Kwa hiyo ukiangalia hata mji pia unaendelea kutanuka, na hata wale wanaotanua mji ni wafanyakazi wengine wametoka mikoa mbalimbali. Leo hii tunashuhudia mji wetu kwa kweli unakuwa, hata kibiashara wako watu wamewekeza. Yote hii ni kwa sababu pia walikuja hapa kama watumishi, lakini walipokuja hapa kama watumishi na hatimaye walipenda kukaa katika mji huu na kuwekeza hapa, na ndio kukua kwa mji wetu pia na uchumi pia wa mji wetu.
Uongozi wa hospitali ya rufaa Nkinga pamoja na wafanyakazi wote wanatamani kuendelea kutoa huduma bora kila leo.
Na mpango mkubwa kabisa ni rasilimali watu. Tunaendelea kuongeza watu wenye uwezo mkubwa wa kutoa huduma bora na za kisasa kufikia dira yetu ya kuwa mfano au kielelezo cha mfano katika utoaji wa huduma za afya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Kutoa huduma bora kwa jamii ndiyo jukumu la hospitali ya rufaa Nkinga. Ndiyo maana kauli mbiu inasema hospitali ya rufaa Nkinga, tumaini la afya yako. Hospitali hii ina madaktari bingwa, wauguzi wenye maadili mema na kwa pamoja wako tayari kukuhudumia. Hospitali inaungana na serikali na kanisa kuhakikisha inafanya kazi kwa weledi na kwa kiwango kinachostahili. Nkinga Day 2021, kazi imefanyika. Tukutane kazini 2022.